Ni takriban siku 22 zimepita tangu Elizabeth Michael Lulu ajifungue mtoto wa kiume tarehe 16 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2021. To God be the glory. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu wameweza na wamefanikiwa kuweza kupata mtoto akiwa na CEO wa TVE Francis Caesar maarufu kama Majizo. Sasa hivi Lulu anaitwa Mama G pamoja na Majizo anaitwa Baba G. Ebana, leo nimekuja na detail ya maajabu ya jina la mtoto wa Lulu. Kama ambavyo tunafahamu kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Elizabeth Michael Lulu alithibitisha kwamba mtoto wao ataitwa G, na kama ambavyo waliwahi kupromise hapo kabla kuhusiana na jina la G, and finally mtoto amepatikana tayari, jina la G limeshapewa ithibati. Sasa maajabu bana ya jina hili ni kama ifuatavyo, kwa ambao unaendelea kutizama na kuendelea kufuatilia hapa hapa kupitia kwenye YouTube channel. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Elizabeth Michael Lulu amekuja kutoa taarifa kuhusiana na maana halisi ya neno G. By the way, anasema jina lake ni G, maana ya Genesis, maana yake ni beginning, yani tafsiri yake ni mwanzo. Genesis, najua kuna siku utakuwa pengine na utasoma huu ujumbe, wanasema teknolojia internet haisahau. And by the way, tunaamini siku hizi bana internet imekuwa haisahau kabisa na huwa haidanganyi. Unaweza ukalisema jambo leo katika muktadha wa utani, lakini mtoto wako akakua na akaja akaambiwa, akagoogle na akaja akaona kuhusiana na hilo sehemu ya jambo ambalo linaonekana wewe uliwahi kulizungumza. Mara zote Lulu anasema ukisoma huu ujumbe utakukumbusha au kukumbushe maana ya jina lako iliyobeba maana halisi ya maisha yako kwa machache tuliyofunuliwa sisi wazazi wako, na mengine mengi utaendelea kufundishwa na Roho ya Mungu kadri ya unavyoendelea kukua. Lulu anaendelea kuandika maajabu ya jina la Genesis kama ilivyo jina lako la Genesis, yaani mwanzo. Wewe ni mwanzo wa kila lililo jema. Neno la Mungu linavyoonyesha kitabu cha Mwanzo, Mungu alivyoamuru iwe nuru kabla ya kuanza kitu chochote mwanzoni, kabla katika uumbaji, basi vivyo hivyo ukawe mwanzo wa nuru kila penye giza, ukawe mwanzo wa furaha kila penye huzuni, ukawe mwanzo wa amani kila penye ugomvi na shari, ukawe mwanzo wa kicheko kila penye kilio. Yaani ukawe mwanzo wa kila lililojema kwenye maisha ya watu waliokuzunguka na watu wote watakaobahatika kukutana na wewe. Kwetu kama familia umekuwa mwanzo wa furaha mpya na mengi mazuri. Najua utaweza kuwa yote hayo na hata zaidi, kwa sababu unajua Mungu alikujua na kukutakasa hata kabla ya kukuumba na kabla ya kukutoa katika tumbo langu. Yeremia hiyo wanasema mstari wa kwanza. Wewe ni mwanzo na mwanzo haujali kwanza. Genesis sio jina tu, Genesis ni deni lako mwanangu, kuwa ukalilipe deni hili. Anasema nifanye nijivunie wewe, zifanye mbingu zijivunie wewe, ubarikiwe na kupenda. With love, Mama G. Hizi ni wiki tatu zimepita tangu taarifa rasmi ya Lulu aweze kujifungua mtoto wao wa kiume ambao wanamuita G, it means a Genesis. By the way, watu wengine walikuwa wanachukua maana ya G as a golden boy, as a golden boy to come, is a golden girl to come. Tafsiri hiyo ya neno G, at the sometimes baadhi ya watu wengine wamekuwa na tafsiri katika muktadha huo. Master Kibao amedondosha comment kwenye Instagram account ya Lulu na akisema hongera sana Mama G, Yesu wetu aliye hai akasimame G wetu wakati wote, akuwe katika misingi mizuri. Babu Tale, basi mimi nakuita Mama Mwanzo, inatosha Mswahili mie kabisa, utakuwa hujakosea. Petit Man anasema ndio ndio, tunaenda na ufafanuzi sasa. Wow, I love the information. He is indeed the beginning of all beautiful things. It is Genesis, man. Yeah. Huyu G anatufanya sisi wengine tujione kama hatujazaa yani. Da. Eh bana. So touching Lulu, mzazi mwenye busara humtakia mzaliwa wake wa kwanza baraka. Hakika umeshampa baraka mwanao siku zote, atakuwa kichwa na si mkia. Hongera sana binti mdogo, akili kubwa, ila sasa umeshakuwa sio mdogo tena kwa kweli. Maana Anamfanyaga Lulu kama ni ana udogo udogo, kumbe ameshakuwa mkubwa sasa hivi na maisha kama anayafahamu na anajua kinachoendelea kwa kiwango kikubwa katika maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Yes, hiyo ndo tafsiri halisi ya jina la mtoto wa Majizo pamoja na Lulu kwa maana ya G, kwa maana ya Genesis. It is means beginning kwa maana ya mwanzo. In terms of kumuita Mama G, Lulu unaweza ukamuita Mama Mwanzo pia au Mama Beginning, Mama B, we kama ambavyo ameweza kutoa tafsiri ya halisi ya neno Genesis kwa maana ya mfalme huyu mtoto wake ambaye amezaliwa almost wiki ya tatu mpaka leo tunaitengeneza hii story na kuweza kushare kupitia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa YouTube. Una maoni gani kuhusiana na maajabu na tafsiri halisi ya jina la mtoto wa Lulu kwa maana ya G ama Genesis ama beginning ama mwanzo? Yo, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki. Ni